Viongozi wa eneo la Magharibi wameapa kufanya kazi pamoja ili kuendeleza uchumi wa eneo hilo. Wakiongozwa na mkuu wa mawaziri Musalia Mudavadi, amewataka wote waliotofautiana kisiasa wakati wa kampeni kushirikiana na kuendeleza taifa mbele.
We should not deceive ourselves that we go backwards again. We must now move forward. And I want you to move forward with me. I want you to move forward with us. Kwa sababu wanasema nguvu yetu kwa serikali hii will be as strong as you want it to be. If you want us to be weak in Ruto's government, then you know what that would mean. If you want us to be strong in Ruto's government, then you must stand with us fully in his government. And the change is a process. Itakuja, itakuja. Na tunataka watu wetu wawe na biashara. Tunataka Kenya ibadilike.
Musalia pia ameitaka jamii ya Maragoli kuhakikisha kwamba inashikilia utamaduni wake kwa kuwashirikisha vijana kwenye mila zao, akisema ndio njia pekee ya kufunza jamii.
Tunataka culture ianze, hawa vijana nao waanze kuendesha, kwa sababu you must hand over to them. Nataka tukija culture ya 2023 tuwe tumeona competition ya vijana kuendesha baiskeli, tuwapatie bodaboda kama zawadi. Tunataka tuone competition ya vijana kwa utamaduni, tuone nani ni chief wrestler. Tunataka tuone wasichana wetu wakiwa na competition hapa, tuwapatie zawadi kama ni hiyo machine na ama nini ya kufanya biashara, ili we connect with the young people with the culture. Hatuwezi kuwa tunaendelea tu kama kawaida vile tumeendelea miaka hizi zote.
Gavana wa Vihiga Wilbur Ottichilo, ambaye alichaguliwa kupitia kwa muungano wa Azimio, pia akiweka wazi kushirikiana na serikali na kwa manufaa ya wananchi.
Tumekaa pamoja kama viongozi wa Vihiga County tukiongozwa na Prime Cabinet Secretary wetu His Excellency Musalia Mudavadi, na tumesema tunafanya kazi pamoja. Tumesema maneno ya siasa imeisha, sasa ni maendeleo. Kwa hivyo kuanzia wakati tumekutana, tumesema tunatembea pamoja na Musalia Mudavadi. Naambia Didmus, asanteni sana, mlitushinda, lakini sasa tutafanya kazi pamoja.
Wabunge ambao walinena wameapa kuhakikisha kuwa wanaleta amani na utangamano eneo hilo.
You must start gathering these people now, brother. They sent me and told me, the ones of Vihiga. In Maragoli here they told me, and Mbole they told me, waite wote, wale walikuwa na wewe, wale hawakuwa na wewe, vile mlifanya na Ruto juzi. Ulete hao watu pamoja, tutembee na wao kuenda mbele. Si ndio hivyo?
Tuko na Warome wawili peke yao ambao walishikana na William Ruto wakafanya mkataba, si tu mkataba ya kugawana vyeo peke yao, lakini ilikuwa ni mkataba pia ya kuleta maendeleo katika sehemu hii yetu.
Watu wa Vihiga tushikane, watu wa Western tushikane, tuwe kitu kimoja ili tuweze kutoa viongozi ambao wanaweza tajika kule mbele.
Aimba, imba, imba, imba. Unikwenya ngomurara amama